Word of God prevailed mightily among them, ambapo neno la Mungu liliendelea. Yeah, neno la Mungu lilikuwa. Kwa hivyo ni it is derived From the Bible.
from the Bible.
Kwa hivyo sio slogan ya mtu, ni kitu ambacho kimetoka kwenye neno. Ndio.
Mr. Geoffrey Wanjala Munialo, ni wengi wetu tumesikia jina, tumesikia sauti, ila kuweka picha, sura na sauti kidogo ni ngumu. Umekuwa wapi? Tuko kwenye dunia ya teknolojia, watu tunaona mitandaoni, kidogo ni vigumu sana kukupata hata mitandaoni. Umekuwa wapi?
Mimi nipo kama vile mnavyoniona sasa. Maana wakati ule ambapo tulikuwa tunafanya ilikuwa redio peke yake. Kwa hivyo wale ambao walikuwa kwenye runinga basi walikuwa kwa runinga, na sisi ambao tulikuwa kwa redio basi tulikuwa kwenye redio. Na umuhimu wa redio ni kwamba mahali popote unaweza ukasikiliza redio yako. Wakati ule tuko na KBC peke yake. Ndio kulikuwepo na BHB wakiwa pale Kijabe, na nadhani Nairobi Pentecostal Church wakati ule inaitwa, walikuwa na vipindi vya kwenye lugha ya Kiingereza kwenye KBC General Service. Lakini mimi wakati huo nikiwa pamoja na Transworld Radio Kenya, kama vile jina linavyoashiria, sisi ni watu wa redio sana kuliko mambo
ya
kuonekana ama kuwa kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hivyo nimekuwepo tu, sijaondoka Kenya, nipo Kenya na nashukuru Mungu kwa kunihifadhi.
Umetuelezea baadhi ya vituo ambavyo vimekuwepo hasa za Injili, ila kabla tuende pale kwa sababu wengi wanakufahamu kutoka kwenye redio, kibinafsi Geoffrey Wanjala Munialo ni nani?
Kibinafsi kama vile nilivyo, mimi ni baba, mimi ni muumini katika Kristo, mimi ni mchungaji na pia mimi pia ni mwanasaikolojia. Ndio. Hivyo ndivyo ninavyojitambua kuwa. Lakini kuu zaidi ni kwamba nampenda Bwana Yesu Kristo. Nasema kwamba mwito wa kimsingi ni wa uchungaji, kulihubiri neno la Kristo, kuwa mwalimu wa neno. Na basi hapo jambo la pili ambalo sasa naona kwamba Mungu ameniita kwalo pia ni kutoa ushauri nasaha katika mambo ya saikolojia ama kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha ambayo wangetamani kuyaishi kwa kusaidiana na wao. Ndio.
Umekulia wapi, katika mazingira yepi?
Mimi ni mzaliwa wa Eldoret. Eldoret ndipo nilizaliwa.
Uasin Gishu County.
Uasin Gishu County. Wakati ule inaitwa Uasin Gishu District. Alafu baadaye masomo yote nimefanyia pale hivyo. Nimesomea Kidiwa Nursery School. Katoka pale nikaingia Township Primary School. Alafu kisha baadaye nikaingia Sirikwa Secondary School ambayo sasa nadhani jina lilibadilishwa sababu ilikuwa ni shule ya kibinafsi. Baada ya hapo sasa ni wakati ambapo nilikuwa kwenye chuo, shule ya upili, sio chuo, shule ya upili ndio Bwana Yesu Kristo aliniokoa. Bwana Yesu Kristo alinipata na kwa neema yake akaniokoa. Na baada ya hapo, maana wakati ule nipo kwenye miaka ile ambayo tunaita ya teenage. Sasa baada ya hapo ndipo katika kukaa na kufanya kazi za hapa na pale, ikawa kwamba Mungu akaniita katika huduma. Kwa hivyo nikaja Nairobi katika chuo cha Biblia, Nairobi Pentecostal Bible College, ambapo nilisoma pale nikapata diploma na nikaendelea na huduma ya kichungaji. Na kutokea pale Ndio nikapata nafasi ya kwanza kuhudumu pale Transworld Radio.
Ila kabla ya hapo, umesema ulimpokea Bwana Yesu ukiwa kwenye shule ya upili.
Ndio.
Ilikuwa ni mkutano ama ilikuwaje?
Hapo kuna mambo pale.
Twende hapo.
Kwa sababu Kwanza kabisa unajua katika miaka hiyo kuna utundu mwingi.
Tupe mambo haya.
Lakini sasa babangu alikuwa mkali. Leo si mkali maana ana miaka zaidi ya 90 na. Kwa hivyo ukali leo haupo. Kwa hivyo alikuja tu akaniagiza nitoke Eldoret pale, niende kumuona dadangu, nikae naye kusudi nipate nafasi ya kusoma. Kwa sababu
Haukuwa unasoma Eldoret.
Pale Eldoret najua sasa kuna marafiki. Aliona kwamba ushawishi wa marafiki utanifanya nini? Utanifanya nikose kufanya vema katika mitihani yangu. Kwa hivyo kama ilivyo na wazazi wa wakati ule, alitoa agizo ama amri, maana aliniambia tu nikirudi nisikupate hapa. So kwa hivyo ikabidi kwamba nifanye nini? Nitie amri, manake yule mzee hakuwa na maneno mengi.
Akisema amesema.
Akisema ni kwisha. Kwa hivyo jioni ile nikajipata nimechukua gari, nimekwenda Kitale, kwenda kwa dadangu. Yes, kwa hivyo nikawa kule. Sasa wakati ule nipo kule, dadangu ameokoka, anampenda Kristo. Kwa hivyo watu ambao walikuwa wanamzunguka wa Kristo. Alafu kuna kakangu pia naye, kaka zangu wanaonitangulia pia nao wameokoka, nao walikuwa kule. Sasa pale ilikuwa tatizo sana. Bana watu wameokoka, mimi hizi habari zao sitaki. Sasa kulikuwa na mkutano, kongamano ambalo lilikuwa linaendelea la vijana, na ndugu zangu hao walikuwa na hudumu kule. Na mimi nikaambia bana, mimi sikwendi kwenye ule mkutano, ninyi endeni. Mtanionyesha tu wapi nisiende wapi, maana mahali pageni. Sasa siku moja nikasikia kwamba nimeboeka, yani nimesikia nimechoshwa kuketi hapo, nikasema hebu nipelekeni kwenye mkutano wenu huu nione kuna nini kinafanyika. Basi huko huko ndipo akaingia mhubiri mmoja anaitwa Reverend Ernest Lwehabura. Alipokuwa anahubiri, mwenyewe ni Mtanzania, alipokuwa anahubiri kwenye hiyo kongamano, basi hapo ndipo Bwana Yesu alizungumza nami na kwa neema yake akaniokoa. Na mpaka sasa bado nimeokoka leo hii. Yeah.
Haya, ulikuwa unatusimulia ukaja Nairobi.
Yeah, nikaja Nairobi.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza kufika Nairobi?
Nairobi nilikuwa nimefika, lakini nilifika alafu kisha nikarudi. Maana yake nilifika Nairobi kwa ajili ya harusi tu na sherehe zingine, lakini sasa nilikuja Nairobi kimsingi kwa ajili ya chuo. Manake nilipohisi kwamba nina mwito, nikamwomba Mungu kwamba ni vema nipate nini nafasi ya kuingia chuoni kusudi nisije nikahubiri vitu ambavyo sivifahamu. Kwa sababu kuna hoja kubwa sana ya maandalizi. Na hilo ndilo lilinisukuma sana. Kwa hivyo kuna ndugu mmoja mtumishi wa Mungu anaitwa Askofu Paul Bidan, akanielezea kuhusu chuo ambayo inaitwa Harvest Fields, iko pale Kiambu kwa sasa, Limuru pale, of course Kiambu County, lakini pale Limuru. Wakati ule wako hapa hivi sehemu inaitwa hapa Ridgeways. Ridgeways hapo hivyo Kigwaland, maeneo hayo ndio chuo hiyo ilikuwa iko pale. Sasa nikawa pale, lakini sikukaa pale kwa muda mrefu. Nikaacha kwa muda, nikaa pale karibu na muhula mmoja hivi, au hata sikumaliza muhula. Ndipo baadaye nikarudi nikaingia kwenye chuo cha Nairobi Pentecostal Bible College. Na hapo ndipo nilifanya masomo yangu nikayamalizia pale ya masomo ya Biblia na theolojia. Na kutokea hapo basi nikaanza kufanya huduma na kanisa la Pefa. Nikafanya na kanisa la Pefa kwa muda ambao Mungu aliniruhusu kufanya pale, na kisha baadaye basi nikawa kwamba nimetoka Kwa hivyo nikaendelea na huduma zingine, ambapo nilipotoka PEFA baada ya kujiuzulu rasmi, basi ndio nikawa na hudumu pamoja na ndugu mwingine ambaye tulikuwa naye chuoni pia, lakini yeye alikuwa na amesajili huduma yake, kahudumu pale, na kutoka hapo sasa ndipo nikapata nafasi ya kutembea pale Transworld Radio, nikafanyiwa mahojiano, na baada ya mahojiano basi wakasema sawa sawa, tuendelee kufanya kazi pamoja.
Mwingi. Sasa ukiingia, wakati ambapo unaingia Transworld Radio ni mwaka gani?
Transworld Radio nimeingia mwaka wa 2002.
2002.
Hapo ndipo nimeingia, lakini uhusiano na Transworld Radio nilianza mapema kidogo, kwa sababu pale Transworld Radio kulikuwepo na mtumishi wa Mungu Reverend Edward Ngaira ambaye alinifahamisha kule. Tulikuwa naye kwenye chuo cha Biblia wakati ule, lakini alikuwa mwaka mmoja mbele yangu.
Mbele yako.
Kwa hivyo katika tu kusalimiana, kwenda kumsalimu, basi yeye ndiye naweza sema kwamba alinijuza kwa mambo ya redio, japo mimi sikufikiri hata siku moja kwamba nitakuwa kwenye redio, manake mimi nilijua kwamba mahali pangu ni madhabahu, mahali pangu ni kwenye jukwaa, kulihubiri neno la Mungu pale, na hiyo ilitosha.
Utakuwa kwenye redio. Hebu tuchoree taswira ya sekta ya redio hasa ya Kiinjili wakati huo 202. Vituo vipi viko na mambo inaendeshwaje wakati huo, wakati ambapo ulianza?
Naweza nikasema kwamba taswira kamili siwezi kuitoa kwa sababu mwelekeo kabisa kabisa ulikuwa ni mwelekeo mmoja tu, maana nilihusika sana katika utayarishaji wa kipindi, na redio ambayo nilikuwa nafahamu ni ya KBC, kwa sababu wakati ule hakuja kuwepo na uhuru wa kuwepo na vituo vingi, hakukuwepo na huo uhuru.
Vyombo.
Vituo ambavyo vilikuwa vinafanya kazi wakati ule vilikuwa vichache mno, vichache mno. Kama vile BHB na gani nyingine. Nadhani BHB tu ndio ilikuwepo, Biblia Husema hiyo ndio ilikuwepo na Transworld, lakini Transworld Radio haswa ilikuwa ni kama tunaweza tukaita chumba cha utayarishaji, production house.
Na sasa Transworld. Production studio.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tunaandaa vipindi vingi sana. Hata leo hii Transworld ina vipindi vingi sana, lakini kipindi ambacho sasa kilikuwa kama kinapeperusha bendera ilikuwa ni kipindi cha Neno, ambapo tulikuwa tunaandaa vipindi tunavipeleka KBC. Kwa hivyo KBC ndio ilikuwa inaturushia vipindi vyetu hewani pamoja na vipindi vingine, hiyo ikiwemo pamoja na Biblia Husema. Maana kwa kufikiria kwangu Biblia Husema ni kati ya vituo ambavyo vilitangulia kupata leseni ya kupeperusha vipindi hewani mapema mbele ya vituo vinginevyo.
Vituo vingine. Kwa hivyo wakati ambapo unaingia Transworld Radio unaingia kama kwa nafasi gani?
Niliingia kwa nafasi ya mwalimu wa kipindi cha Neno. Sio mtayarishi wa kipindi ama mhariri ama nini.
Mtangazaji, producer.
Mimi nilijua hii ni Injili, tunaenda mbele. Na hata nilikuja kuelewa baadaye kwamba oh, kumbe mimi ni presenter ama ni mwalimu ama ni nini wale wenyewe, maana sijasomea mambo ya communication na journalism.
Mwanahabari.
Ile hata huko siendi hata kidogo. Mimi ni mchungaji. Mimi, kile ambacho nimesomea ndio changu. Kwa hivyo walinifundisha pale, nilipata in-house training ya jinsi ya kutumia mitambo na kuweza kuwa mtayarishi wa kipindi.
Kwa hivyo hii in-house training, what does it involve?
In-house training ina involve kujua jinsi ya kutumia software ambazo zipo ama nini, mitambo iliyoko, kama vile jinsi ya kuweka mic kwa nini, kuweka mic vizuri isije ikawa na sauti ambayo kidogo ni kama imefinyilika ama distorted. Ama in-house training pia ilihusisha jinsi ya kufanya presentation, kusaidiwa kujua kwamba redio si pulpit. Yeah, so ni kuu kabisa ambalo nilifundishwa ni kwamba nazungumza na mtu mmoja, sizungumze na watu wengi. Kwa hivyo
Hiyo ndio tofauti, unaweza tuainishia tofauti ya redio na pulpit. Kwa Kwa sababu hata ukiangalia pia kuna wachungaji ambao kwa mfano Biblia Husema Broadcasting wakati huu wanakuja pale na inabidi tena wanaelezwa tofauti mambo kama hayo. Unaweza tuelezea tofauti ya redio na pulpit ni gani?
Tofauti ni kubwa. Tofauti ni kubwa. Kwanza kabisa ukiwa kwenye redio wale wasikilizaji kwa sasa tuwaita wasikilizaji, lakini kwa usawa kabisa yule msikilizaji haumuoni.
Ni msikilizaji.
Sio wasikilizaji.
Ehe. Kwa nini?
Kwa sababu katika redio unazungumza na mtu mmoja, hauzungumzi na watu wengi. Kwa sababu wakati ambapo ninafundisha sisemi wasikilizaji, nasema msikilizaji.
Aha. Na mwenyewe nimesomea mawasiliano haya. Nakumbuka kwenye darasa tunaelezwa kwamba japokuwa tunaweza kuwa tumeketi mimi na wewe twasikiza redio pamoja, lakini jinsi ambavyo kile ambacho unaelewa, kile ambacho unasikiza ni tofauti kabisa na kile ambacho nasikiza.
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe kama mtangazaji you address one person.
Exactly. Ndio hivyo sasa. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kubwa. Lakini wakati ambapo upo kwenye madhabahu ama kwenye pulpit, wakati ambapo unahubiri ama unafundisha, kwa sababu watu wanaonana, wanasikia, japo ni kweli kwamba kila mtu anapokea kwa njia yake na ufahamu wake, lakini wapo wengi pamoja, na kuna vile ambavyo kulingana na vile utakavyohisi unaweza ukasema wasikilizaji, okay, ama waumini, maana wapo wengi, maana ule ni ushirika. Alright, ule ni ushirika, na kwa sababu ni ushirika, wapo wengi, wapo zaidi ya tatu. Kwa hivyo na unazungumza na wao wote, okay. Ila kadri ya vile ambavyo nimeendelea kukua, naona kwamba ni vizuri kubinafsisha wakati ambapo unaleta neno, wakati ambapo unafundisha, ni vizuri kubinafsisha. Tunapoangalia nyuma kidogo, hata katika shule za msingi, mwalimu anapokosa kubinafsisha, unakuta kwamba kuna watoto wengine hawapati chochote. Lakini unapobinafsisha, inakuwa kwamba yule anayekusikiliza anayatega masikio yake kweli kweli, maana umemuita yeye, au hujawaita katika halaiki ama katika wingi. Maanake inaweza kuwa kwamba oh, umemuita fulani, umemuita yule mwingine pale. Lakini unapobinafsisha inafanya mtu
Ana connect.
ana connect, na pamoja na hiyo anachukua ownership. Manake anamiliki huo mwito ambao unamuita kwalo.
Umemwita.
Yes.
Kwa hivyo umemaliza kusoma masomo ya theolojia, umeingia Transworld, na unaingia Transworld mwenyewe kibinafsi unajua kwamba ni kuhubiri tu, lakini unakuja unapata kwamba kazi ni tofauti, kuna utofauti fulani.
Ndio. Yeah.
Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo ku transition from a pulpit preacher to a radio preacher?
Changamoto ni kubwa, maana kuna wakati ambapo maana kulikuwepo na wakati wa tunaita probationary period, wakati wa kuangaliwa kama utaweza hii kazi ama utaweza hii kazi. Ilikuwa muda wa miezi 6, na kama mtu ambaye alikuwa amezoea kusimama mbele ya watu na watu ni wengi unawaona, na huenda pia urejeo ni mara moja ni pale pale, feedback ni ya pale pale. Sasa hapa feedback hamna. Hiyo ilikuwa tatizo kubwa. Yeah.
Nasema amen, lakini usikii watu wakirudia amen.
Hiyo ilikuwa tatizo, na ilikuwa tatizo kubwa kwa sababu nilijiambia nitamaliza probation, nikishamaliza wakati huu wa kuangaliwa nitaondoka na sitarudi.
Kwa nini? Yaani ulishajiamulia kwamba mwisho probation ikiisha ndo hivyo.
Nilijiamulia. Hata wakati maana nilishindwa, nilisema ai, hapa hivi jamani siwaoni watu. Hivi sijui hata nafanya nini. Mimi na kipaza sauti tu na nini
Scripts and all that.
Scripts, nini, yani vitu vya studio tu. Nasema hapa mimi sikai.
6 months you are done.
Hapa sikai, mimi naondoka bana. Nataka mahali ambapo tukisema haleluya, watu wanajibu.
Haleluya, kila mtu anajibu.
Hapa hivi hamna, unasema haleluya peke yako.
Ikafikaje ukabadilisha mawazo ya kutoondoka?
Manake nilikuwa nimefanya kauli kabisa. Jambo ambalo lilifanyika ni kwamba nilipokuwa katika hayo mawazo siku moja, maana nilikuwa nafika kazini mapema. Wakati ule kuna hii barabara yetu ambayo tunaita Thika Road hii. Wakati ule ilikuwa finyu sana. Na ukichelewa tu kutoka, basi ndivyo hivyo, unachelewa kabisa.
Ndio hivyo. Transworld wakati huo ulikuwa wapi?
Transworld bado iko pale Ngong Road tu, Kamburu Drive.
Ngong Road.
Hapo ndipo ipo. Nikatoka, nilipotoka mapema nikaingia pale. Nikaingia nikaanza kazi, manake ilikuwa ni lazima tufanye kazi, tuweze kufanya vipindi vingi mno kwa ajili ya wakati mwingine unaweza pata mafua, unaweza kwenda safari, unaweza kwenda likizo, lakini kipindi lazima kiendelee. Hasa mimi niko pale hivyo ninaendelea. Kidogo yule mlinda lango anakuja anasema, jamani kuna mtu anataka kukuona. Sema, ai jamani asubuhi hii. Maana wakati huo ni kama saa 12:30 hivi. Nilikuwa tayari nimekwisha ingia.
Asubuhi mapema.
Yeah. Sababu pia studio ni chache. Kwa hivyo inahitaji kama una kazi nyingi unakuja mapema, tulikuwa tunaruhusiwa unafanya kabla wenye studio hawajaja.
Kabla watu hawajajaa.
Maana labda pengine hauna muda siku hiyo, hauna timetable inasema kwamba ni kina fulani. So kuja mapema. Mimi nilipenda kuja mapema wakati huo naweza nikafanya kazi nzuri nikiwa peke yangu. Na yule mtu amekuja, akaniambia, mchungaji, mimi naitwa fulani, ninaishi Kibera, na nilikuwa nikipitia hapa tu nikaona Transworld, nikakumbuka, nikasema nikuje nione nitafute kama umefika. Sasa akanielezea vile wakati alikuwa mgonjwa sana, lakini alikuwa anasikiliza kipindi cha Neno, na kupitia mahubiri, kusikiliza mahubiri na pia maombi ambayo kwa kawaida lazima niyafanye kwa sababu ya mahitaji ya watu wa Mungu. Akaniambia kwamba alipata uponyaji. Sasa usiniulize huyo mtu alienda wapi. Maana yule mtu sikumuona tena na mpaka leo hii.
Kuja mara moja
Alikuja mara moja na ndio mwisho.
na akaenda.
Kwisha kabisa. Yaani sijamuona mpaka leo hii. Tunasema miaka ni nyingi. Zaidi ya miaka ngapi? Miongo 20 na kitu.
20. Kwa hivyo hapo ndipo ukabadilisha mawazo.
Sasa hata sikubadilisha mawazo, mawazo yangu yalibadilishwa. Mimi nilikuwa nimeamua kwamba hapa nimemaliza. Na nadhani nilikuwa nimefikia fikia ukingoni, labda ilikuwa imebakia mwezi moja. Kutokana na ushuhuda huo nikatambua ya kwamba jamani, hata kama ni kuwa kwenye pulpit, Mungu anafanya kazi miongoni mwa watu wake. Ikiwa kwenye redio, Mungu anafanya kazi miongoni mwa watu wake. Kwa hivyo neno litaendelea.
Litaendelea. Mbali na hayo, umekuwa na tasnia ndefu katika redio humu nchini. Unaweza, mbali na tuseme ushuhuda huo, kuna shuhuda nyingine ambayo bado ilikuelekeza na kukuzidishia motisha wa kuendelea na kazi hii?
Baada ya hapo, shuhuda zingine nimekuja kuzipata baadaye. Kuna mchungaji mmoja ambaye ni rafiki yangu mpaka leo hii. Yule aliokoka akiwa anachunga ng'ombe, ni mchungaji anaitwa Kojonga, kule Transmara. Mchungaji Kojonga aliokoka.
Oh, ni mchungaji wa ng'ombe ama ni mchungaji wa kanisa?
Sasa ni mchungaji wa kanisa na mchungaji wa ng'ombe.
Ah, Allah, very interesting.
Yeye aliokoka akiwa analisha mifugo yake. Alikuwa anasikiliza kipindi cha Neno. Mchungaji huyu hakwenda shule kama vile wengine wetu tumekwenda shuleni.
Lakini sasa hivi ninapozungumza na wewe, mchungaji anahudumu na kanisa la Deliverance Church International pale Transmara. Mchungaji alipokea wito, kipindi kiliendelea kumkuza, na leo hii yeye ni mchungaji, anahudumia watu wengi. Na katika kanisa lake kuna hao madaktari, kuna wasomi, lakini anaendelea na huduma
kuwahudumia wote.
Na hili sasa nimekuja kulipata baadaye sana, hata tayari nimekwisha toka katika habari hizi za kuendeleza, yani kuendelea pale Transworld Radio. Kwa hivyo hiyo tu ni moja. Kuna ushuhuda tukisema tuutafute
ni nyingi,
lakini hii ilinigusa sana kwa sababu yuko pale malishoni, amesikia Injili, amemwamini Kristo, Mungu amemuita katika huduma, na leo hii kati ya makanisa ambayo tunaweza sema ina wingi wa watu, nadhani kanisa lake ndilo lina wingi wa watu pale Transmara. Kwa hivyo Mungu anawatumia watu kwa njia tofauti kwa sababu ya kuleta Injili kwa kupitia airwaves na kupitia redio, basi watu wa Transmara walipata nafasi ya kuwa na mchungaji kama huyo, Mchungaji Kojonga. Kwa hivyo huo ni ushuhuda ambao niko nao. Nimetembea kwenye lile kanisa mara kadhaa na nimehimizika ya kwamba katika kutumia redio watu wengi wanapata nafasi ya kusikiliza neno. Kwa kuwa tukisema kwamba ni runinga, sio watu wote wana runinga, lakini kila mtu anaweza akawa na redio, kama ni kwenye simu yake, kama ni redio zile ndogo, kama ni nini. Redio ni rahisi sana. Mtu anaweza akasikiliza redio anapoendesha gari, mtu anaweza akasikiliza redio ameketi ama anafanya shughuli zake, lakini si ndivyo runinga. Kwa hivyo
Redio ni tamba, unaweza tembea naye,
unaweza tembea naye
wakati wowote. Na pia runinga, ukitazama runinga itabidi usitishe shughuli
kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo yule mchungaji itabidi awache kuchunga ng'ombe,
Akae
aone runinga, lakini redio anaweza chunga ng'ombe
na anaendelea kusikiliza. Ndio. Kwa hivyo ni baadhi ya shuhuda ambazo mimi nimekutana nazo. Moja niyo ya binafsi sana na hii ya huyu mchungaji.
Ya mchungaji. Kipindi cha Neno, na sijui labda niulize the phrase "neno litaendelea" ni phrase ambayo ulipata katika kipindi cha Neno ama kwa sababu ni phrase ambayo imekuwa widely associated with you right now? Ilikuwaje ulipata "neno litaendelea"?
Neno litaendelea, nilipata hiyo phrase ama hiyo tag huko huko na nilipoingia nilipata ipo, maana si mimi wa kwanza nilianza sana kutengeneza vipindi hivyo vya neno. Kulikuwepo na wenzangu walionitangulia kama mmoja anaitwa ni mwenda zake Omega, kuna Bishop Philemon Wachara, kuna Reverend Edward Ngaira, kuna Reverend Mungai na kuna mtumishi wa Mungu Githumbi Maina. Wote walinitangulia na wote walikuwa wanatumia hilo neno na neno litaendelea. Kwa hivyo nilipata pale, ila mwitikio huo ama hiyo tag inatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikumbuki vizuri ni wapi kabisa, lakini inasema "And the word of God prevailed mightily among them", ambapo neno la Mungu liliendelea. Yeah, neno la Mungu lilikuwa. Kwa hivyo ni it is derived From the Bible.
from the Bible.
Kwa hivyo sio slogan ya mtu, ni kitu ambacho kimetoka kwenye neno. Ndio.
Ni kama Truth FM tunasema truth worth finding.
Ndio.
Kutoka kwenye kitabu cha John chapter 8 verse 32.
Sure.
Kwa hivyo hawezi sema ati unamiliki ama nini.
Hapana, hapana.
Aya, tukisalia papo hapo katika kipindi cha Neno, ni kipindi tofauti kabisa ukiangalia na aina nyingine ya vipindi ambavyo viko kwenye redio, hasa jinsi ambavyo imekuwa packaged. Ni tunasoma Biblia, tunafuata, tukisema leo ni tuseme John chapter 8, tutaisoma John chapter 8 na kutakuwa na maelezo hapo.
Ndio.
Unadhani, sijui kwanza mwanzo ilikuwa hivyo ama ilibadilika wakati ambapo with time jinsi ambavyo unaendelea kuifanya?
Haiwezi kabadilika manake
Ile format.
Taratibu hiyo, kwanza kipindi cha Neno ni hakipo tu katika lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni kwa sababu tupo Kenya. Lakini pale Uganda pia kuna kipindi cha Neno lakini wao wanaita Manye Baibuli Yo.
Hiyo ni Luganda.
Hiyo ni Luganda, jua Biblia yako. Kuna African English ambayo pia inafanywa pale Uganda. Alafu South Africa pia wanayo, na kwa hivyo ni kipindi ambacho kipo. Okay.
Kwa hivyo imetoka wapi kama si unique to Kenya?
Kipindi cha Neno haswa ni mahubiri ambayo mtumishi wa Mungu Dr. John Vernon McGee alikuwa anayafanya kwa redio pale Marekani. Na alikuwa anayafanya kwa njia ya redio. Miaka yenyewe siwezi nikaikumbuka, japo mtumishi aliaga mwaka wa 1988. Kwa hivyo alikuwa akitupa vipindi hivi redioni. Basi wenzake ambao walikuwa wanasikiliza hivi vipindi wakasema kwamba ni vema tuweze kuendeleza. Lakini sasa walipoamua hivyo, wakaona kwamba badala tu iwe katika lugha ya Kiingereza, kwa nini tusipate lugha mbili, lugha tatu, lugha nne? Kwa sasa kipindi cha Neno katika lugha tofauti kama haijafika 300 ulimwengu mzima. Labda baadaye nitakupatia takwimu kamili, lakini mahubiri hayo ndiyo tunayatafsiri na kufanya kile ambacho tunaita contextualization na kuweza kuyaleta jinsi yalivyo. Ni mahubiri katika theolojia tunaita exegesis, ambapo unafuata neno baada ya neno, aya baada ya aya, sura baada ya sura. Sasa tukianza kwa mfano, tukianza kipindi cha Neno tunaanza na utangulizi. Okay? Ama kanuni za kujua Biblia. Hiyo ni kwanza kabisa, hatujaingia katika neno lenyewe. Baada ya hapo tunaingia kwenye kitabu cha Mwanzo. Tukimaliza kitabu cha Mwanzo, tunaenda kwenye Agano Jipya, tunaingia kwenye kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Tukimaliza tunarudi upande huu, tunaingia kitabu cha Kutoka.
Exodus. Kutoka.
Hapo hivyo tunarudi upande huu mwingine, tunaingia kitabu cha Marko.
Mark.
Kwa hivyo taratibu ni ile ile, haibadiliki. Yeah. Kwa sababu hivyo ndivyo watu wa Mungu wanapata kuelewa maandiko. Sisemi kwamba katika taratibu zingine hawawezi wakaelewa, lakini ina maana kwamba huo ndio mpangilio ambao sisi tunaofuata katika kipindi cha Neno, ambapo tunahitaji ile mother organization inaitwa Through the Bible.
Oh, Through the Bible.
Through the Bible,
Canada. Ama ni
ambayo ni katika Biblia.
Ehe, ah.
Yeah.
Okay.
Ama kupitia Biblia, yani kusoma Biblia mfululizo.
Through it. Ehe.
Yeah.
Ukiangalia jinsi ambavyo kipindi, jinsi ambavyo neno linaangaziwa katika kipindi cha Neno, umesema ni word by word.
Exactly.
Na ni vigumu ukifuatilia Biblia word by word kupoteza ile context ama to take phrases in the Bible out of their context. Unadhani kwa nini wakati mwingi Wakristo tunajipata tunaenda tu tuna handpick. Tunasema hii sasa, hii ndio neno langu. This is for the word for me.
Tatizo ni kwamba ni kwa sababu labda mafundisho ambayo watu wanayapata. Kwa sababu ukisema kwamba ukichukua tu neno alafu useme kwa mfano Yeremia 29:11, ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yako, mipango ya kukutenda mema na kadhalika.
The plan.
Ukienda uchukue ile, ni neno nzuri na kutia moyo. Mungu ana mipango mizuri, ndio, na tunatumia sana, yeah.
Na ni neno ambayo tunatumia sana. I know the plans I have for you.
Lakini katika utafsiri ulio wa kisawasawa, ni lazima neno lile lipate tafsiri kwa kutumia maneno mengine ama aya zingine kwenye Biblia. Kwa sababu sasa unaposema kwamba Mungu ana mipango mizuri, basi nenda kwenye kitabu cha Mithali, uangalie Mungu anasema nini, kabidhi mipango yako kwake Mungu, naye atafanya nini? Ataithibitisha. Alafu pia unabidi tena ukwende wapi? Ukwende kwenye Injili, uangalie Yesu anasema nini kule. Yesu anasemaje? Anasema kwamba ukikaa ndani yangu, neno langu likae ndani yako, uliza chochote. Sasa swali ni hii, ndio ana mipango mizuri, lakini je, umekaa katika neno lake? Umekaa ndani yake? Umekuwa mtendaji wa neno lake?
Umekabidhi mipango yake.
Kwa sababu bwana, huwezi ukaenda kwenye Barclays Bank ukaenda kutoa kule pesa na ni mipango ya Mungu, lakini wewe mwenyewe pesa zako umeziweka wapi?
Useme ni mipango ya Mungu.
Umeziweka cooperative. Unaona sasa, hauwezi ukaenda kwa sehemu ambayo hujaezeka alafu uanze kuitisha kitu kule, faida kule, na wewe mwenyewe haujaezeka kule. Lazima ufanye investment. Na hiyo ndio imekuwa ni tatizo kubwa ya kwamba mtu anatafuta kitu ambacho kinamfaa yeye, si kitu ambacho Mungu amesema kwamba kinamfaa. Kwa hivyo unakwenda kuchukua vitu unavyotaka wewe, alafu unasema Mungu amesema. Hapana, ni lazima kwanza ujiangalie. Je, unaishi katika hilo neno? Unaishi kulingana na maandiko? Ndio, Mungu ni mkarimu, anaweza kukutendea, lakini wewe mwenyewe unafanya nini? Maisha yako yakoje? Kwa sababu utachagua lolote pale, lakini akikosa kutenda useme kwamba Mungu si mwaminifu. Hapana, lazima ujiangalie. Je, wewe umekuwa mwaminifu kutembea pamoja naye? Umekuwa mwaminifu kuishi kulingana na maandiko?
Na ukiangalia hata mfano ambao umeutoa, unaweza sema Mungu ako na mipango mema, he knows the plans I have for you, but kama hujaangalia ile context, mtu anaweza sema yeye hapangi chochote kwa sababu tayari Mungu ashampangia. Lakini ukienda kwa mafungo mengine ya Biblia unapata kwamba ndio uko na Mungu amekupangia, lakini uko na jukumu pia wewe kupanga, alafu mipango yako uyakabidhi kwake.
Ndio. Ndio.
Na si katika ama kwa wachungaji sasa, hiyo ni kwetu sisi kama waumini. Kwa wachungaji, kuna wachungaji pia ambao wengi nahisi kwamba wanaelewa neno, wanajua neno, wanaifahamu vizuri, lakini kimaksudi wanachukua vifungu tu moja hapa mbili pale, ambavyo wanajua kwamba itakuwa na ushawishi fulani kwa watu. Hawana ile nia ya kufunza ili kukuza, labda wana nia ya kufunza ili kutoa kitu mfukoni, wana nia ya kufunza ili kupotosha kwa njia fulani. Sasa hapa inakuwaje?
Tayari umekwisha zungumza yale ambayo yaliyoko, maana watu wana mambo yao. Mungu tu ndiye aliye na neno lake. Kwa hivyo utapata ya kwamba unaposoma kwenye Wafilipi, Paulo anasema kwamba kuna watu ambao wanahubiri kwa ajili ya wivu na kwa ajili ya mambo kama yale, lakini kwa vyovyote vile neno la Kristo linahubiriwa. Okay? Tatizo kubwa inakuwa kwamba kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya tamaa za watu, basi utakuta kwamba wanafanya mahubiri ambayo yanawafaa wao. Unanielewa? Mtu atachukua maandiko na atanena mambo Na atasema mambo ambayo kwa kweli Yapo kwenye Biblia, lakini lugha atakayotumia itakuwa lugha ambayo tunaita kwa Kiingereza manipulative.
yapo kwenye Biblia.
Na anapofanya hivyo ni kwa sababu ana lengo, na lengo aidha ni kuwafanya hawa watu waweze kutoa fedha zao na kuziweka pale. Mfano ni wakati ambapo mtu anakwambia toa utapokea, si mara wanasemaje pale, mara 30, 60 na 100, A hundredfold.
A hundredfold.
Lakini maandiko ukiyasoma vizuri kuna ule muktadha wake, lazima uangalie muktadha, na ndiposa katika kipindi cha neno tunahubiri katika muktadha. Muumini anafaa aulize maswali, hii ni kweli? Kwa sababu imani yetu ya Kikristo inaturuhusu kuuliza maswali. Yesu aliulizwa maswali. Kwa hivyo muumini haufai hata kidogo kuchukua tu jambo kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema. Ni lazima ukae. Kwenye Matendo ya Mitume nadhani ni sura ya 17 ama 16 pale. Paulo amefika, mtu ambaye ametumiwa na Mungu, mtu ambaye amemwona Kristo, amefika sehemu inaitwa Beroya, ameleta maneno ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba wale watu walimsikiza kwa umakini, lakini wakarudi kuangalia kwenye maandiko waone iwapo ni kweli haya ambayo Paulo huyu mtu ambaye amefanya miujiza, nione ni kweli. Lakini sasa wachungaji ambao wanafanya hivyo ama wahubiri ambao wanafanya hivyo, ni lazima waweze kujiuliza, je, ni nani aliyeniita? Maana inategemea ni nani aliyekuita. Ikiwa ulijiita wewe mwenyewe, basi utafanya kila juhudi uweze kupata chakula chako, kujitunza.
Kujikuza mwenyewe,
Ikiwa uliitwa na watu, utafanya kila juhudi kuwapendeza wale watu. Lakini ikiwa uliitwa na Kristo, uliitwa na Mungu, juhudi lako litakuwa ni moja tu, la kumpendeza huyo aliyekuita.
Na Mungu. Umesema Wakristo waulize maswali.
Lazima waulize maswali. Na ndiposa kwenye kipindi cha neno na wachungaji wengine watasema kwamba baada ya mahubiri watasema kwamba ikiwa una swali, ikiwa unahitaji clarity kuhusu jambo lolote, njoo tutazungumza pamoja, leta maswali yako.
Lakini
Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akaelewa mambo tofauti. Kwa mfano hiyo Yeremia 29:11.
Yeah, I know the plans.
Watu wamehubiri, na mwanafunzi amesikiliza, amesema Mungu ana mpango mzuri. Kwa hivyo umekosa kusoma kwa sababu Mungu ana mpango mzuri, anakutakia mema. Kwa hivyo mema yako ni gani? Kupita mtihani.
Kupita mtihani.
Kwa hivyo unakosa kusoma, unakosa kujibidiisha. Ama kama ni kutafuta kazi, unakosa kutafuta kazi, unakosa kufanya mipango yako thabiti, alafu mwishowe yote yanaangukia yombo, yanatumbukia yombo wanasema. Alafu baadaye unasema nini? Mungu amefanya nini? Amenifeli. Hapana. Hapana.
Ni wewe ulitafsiri visivyo.
Ni wewe ulitafsiri visivyo, ukakosa kufuata muktadha, ukakosa kuuliza maswali kwa yule mtumishi wa Mungu ambaye amekufundisha. Nikupe mfano tu. Rafiki wa zamani amesikia kwamba toa Mungu atakubariki, toa Mungu atakubariki. Sasa mpendo amekwenda amechukua mkopo, amekwenda ametoa. Zile pesa hazikurudi. Alipata matatizo sana. Lakini sasa analaumu Mungu. Na wakati ambapo biashara iliyofanyika ilikuwa kati yake na yule mhubiri.
Na mchungaji.
Kwa hivyo ni lazima mtu awe makini na awe mwangalifu ninapoambiwa nitoe, maana hapo ndipo kumekuwa na mushkil sana. Napoambiwa nitoe, ama napoambiwa nisiende hospitali, ama napoambiwa kwamba chochote kile unachoambiwa.
Na tutaenda hapo.
Okay.
Ila nisalie hapo kwa maswali.
Nilikuwa naangalia hapa baadhi ya wachungaji katika kanisa ya sasa, unapouliza maswali you get quoted for verses. Kwa mfano ile ambayo imekuwa quoted sana ni kitabu cha First Chronicles chapter 16 verse 22 na kitabu cha Psalms chapter 105 verse 15 ambayo inazungumzia do not touch the anointed ones.
Hey.
Usiguze yule ambaye amewekwa mpako wa mafuta.
Siguze mpakwa mafuta wangu.
Unauliza swali kwa nini? Mbona unauliza huyu ni mchungaji? This one is anointed. Why are you questioning?
Ehe, ehe.
Hapo sasa tunapotoshwa vipi? Ama tutajiokoaje na wale ambao wanatupotosha?
Yesu aliwauliza wale watu, mnasoma vipi maandiko? Kwa hivyo swali la kujiuliza ni kwamba wewe unasoma vipi maandiko? Sababu maandiko yanaposema do not touch the anointed one, usimguze mpakwa mafuta wangu. Mpakwa mafuta ni nani? Kwanza kabisa mpakwa mafuta ni Kristo. Mpakwa mafuta ni Kristo. Kristo aliulizwa maswali?
Aliulizwa?
Kwa hivyo huyu ndugu ambaye Kristo alimuokoa anafaa kuulizwa maswali?
Nafaa kuulizwa.
Haya. Ikiwa Kristo aliulizwa maswali na yeye mwenyewe akasema kwamba ikiwa amemuita Bwana wa nyumba kuwa Beelzebuli, ninyi pia mtaitwa majina. Mtaitwa majina. Sasa ikiwa kwamba mtu atasema kwamba usimguse mpakwa mafuta wa Mungu, kidogo si sawa, ama kwa zaidi tena si sawa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye umemwamini Kristo, ukisoma kwenye Injili, sio Injili, unaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, maandiko yanasema kwamba na mafuta ama upako mlio upokea utawafundisha mambo yote. Kwa hivyo wewe muumini, wewe ni mpakwa mafuta. Kwa nini? Kwa sababu una Kristo aliye mpakwa mafuta wa Mungu.
Ndani yako.
Kwa hivyo huyu anayesema hivyo inabidi tumwangalie vizuri. Ni kitu kipi hiki ambacho hataki kuulizwa? Jambo la pili, tunaambiwa tuwaheshimu wale wanao tuongoza katika maneno ya Mungu, lakini hatujaambiwa tusiwaulize maswali. Maana Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Waebrania, wanasema kwamba haijulikani aliyeandika samani pale. Katika kitabu cha Waebrania maandiko yanasema kwamba tukiangalia sana, sikumbuke sehemu yenyewe, lakini tukiangalia sana mwenendo wao. Kwa hivyo kuna kuchunguzwa. Unapokuwa hapo, wewe ni mchungaji, utachunguzwa, utaulizwa maswali, kwa sababu ni haki ya watoto wa Mungu kuulizwa maswali. Na hata si tu katika sasa hivi, katika utawala huu wa neema. Mtumishi wa Mungu Musa katika Kumbukumbu la Torati anazungumza, anasema kwamba ikiwa nabii yeyote atatokea na akose kunena kulingana na haya maandiko, na kila anachosema kikose kutokea, yule ni nabii wa uongo. Kwa hivyo wajibu upo kwa sisi tunaosikiliza kuweza kufanya nini?
Kuuliza.
Kuuliza na kuhitaji majibu. Kama hana jibu, basi jamani, nasema kwamba inafaa atulie, lakini asitumie maandiko kuweza kujificha ya kwamba hawezi akauliza maswali.
Maswali.
Watoto wa Mungu wanauliza maswali siku zote.
Tukisonga mbele, umezungumzia watu kupotoshwa, watu wanaambiwa kwamba ama wanapotoshwa kwa njia ambayo madhumuni yake inaweza kuwa ni kutoa rasilimali mikononi mwao.
Ndio.
Wakati mwingine pia watu wanapotoshwa Umetaja pale unaambiwa usiende hospitali. Na hii imekuwa sana na wakati huu wa utandawazi na media, taarifa zinasambaa sana. Kwa nini mchungaji ama tuseme muumini afike kiwango ambacho anaamini kwamba hapa ndipo pana uponyaji tu? Na wito wako ni upi kwa mujibu wa Biblia? Mafunzo ni yepi kwa mujibu wa Biblia kuhusu kukumbatia tuseme hospitali na ile medicine ya kisasa? Biblia inatuelezaje? Kwa sababu wengi wamepotoka kwa njia hiyo.
Unaposoma nadhani ni kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, inaongea kuhusu imani. Kuna yule ambaye anaamini kwamba anaweza akatumia, kwa Kiingereza nasema herbs. Sisi hapa tuite miti shamba.
Miti shamba.
Japo jina miti shamba imepewa jina imetumika vibaya, imepewa ushuhuda mbaya, lakini miti shamba ni miti shamba.
Imetumika vibaya tena.
Na mwingine anaamini kwamba anaweza akapona bila. Hivyo huo ndio msimamo. Msimamo ni kwamba kwanza kabisa aliyepatia hawa madaktari akili, hekima na maarifa ni Mungu. Maana unapoangalia ni wanadamu kama wewe. Kwa hivyo Mungu amewapatia maarifa. Maarifa haitoki penginepo.
Inatoka kwa Mungu.
Mungu ndiye. Na ikiwa kwamba mimi namwamini Mungu kuniponya na nitatumia dawa, haimaanishi kwamba sina imani. Kwa nini? Dawa hizo hazijatoka sehemu nisiyoijua, zimetoka tu hapa kwenye ardhi aliyoifanya nani? Mungu.
Na ni miti na roots na mimea ambayo Mungu mwenyewe ameyakuza.
Na ni miti Kwa hivyo muumini anafaa afahamu hili ya kwamba kulingana na maandiko, the earth is the Lord's and the fullness thereof. Vyote vilivyomo ni vya Mungu. Nimekutana na mpendwa mwingine akaniambia miti nini, matawi ya mapera ni nzuri sana kwa tumbo. Mimi sijui, sitaki kujaribu, lakini yeye anajaribu. Hiyo ni sawa. Wakati ambapo tupo wadogo wadogo hivi tu, kuna wakati tumbo inaniuma. Kijana mmoja akasema, baba aliniambia hii root tukiing'oa alafu utafuna meza yao maji yatafanya nini? Tumbo itaguruma guruma, alafu baadaye utakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Tukaamini, chukua, ni kweli. Tumbo ilitulia. Na yule kijana si mganga, baba yake si mganga, maana nawajua. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunavitumia kama vile chakula ya kawaida, tukila kwa kiasi inaponya miili yetu. Ndio sababu tunakula, inatuongezea afya, inatuongezea kuwa na nguvu na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa tutaenda hospitalini tupate nafasi ya kuhudumiwa, haina maana kwamba hatumwamini Mungu. Tunajua kwamba Mungu amewabariki hawa wapendwa, amewapa ujuzi.
Amewapa ujuzi,
Kwa hivyo muumini yeyote asikose kwenda hospitali kwa kudai kwamba imani yake haimruhusu.
Haimruhusu.
Walikuwepo watu wengi sana katika siku za Yesu ambao walikuwa wagonjwa lakini hawakuponywa. Lakini kumbuka Yesu anasemaje alipoponya wenye ukoma?
Imani yako.
Anasema imani yako, lakini pia aliwaambia hivi, nenda mjionyeshe wapi? Kwa makuhani, wadhibitishe.
Wadhibitishe.
Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu kulikuwa na ratiba na taratibu ya kusema kwamba mtu huyu amefanya nini?
Ameponywa. Na hapo hapo kwenye niite the gift of healing, pia imezua mjadala sana humu nchini, mwishoni mwa mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu, kuna mazungumzo sana kuhusu uponyaji, iwe ni uponyaji wa saratani, uponyaji wa HIV, na swala la uthibitisho pia linakuja, ila kwa wanaoamini uponyaji ambao wanaamini kwamba wanaweza ponywa na wameponywa, wanasema wameponywa, kwa njia ya kuombewa.
Ndio.
Ukijaribu kuuliza unaambiwa kwamba imani yako ni ndogo. Mbona unauliza maswali? Hapo hapo tumerudia tu pale, mbona unauliza maswali? Hapa sasa inakuwaje? Muumini akiamua kwamba atawacha yale dawa ambazo alikuwa anatumia kitambo, arejee kwa mchungaji wake na anaamini kwamba hapa atapata uponyaji. Sasa ile balance ya sheria inakuwaje? Sheria ya Biblia na sheria ya hasa ikiwa tuseme kwa mfano HIV, kwa sababu sheria yake pia ni kali zaidi.
Sijaangalia sheria haswa kuhusu HIV, japo kuwa tu kuna ile ukiambukiza mtu basi kuna consequences.
Ukiangalia wale ambao wako kwenye ARVs, kuacha ARV kisheria ni makosa. Ndiyo uko na jukumu la kuendelea, lakini mimi nikikwambia waacha ARVs nimekosa kisheria, kwa sababu nahatarisha maisha yako.
Ndio, ni kweli. Hiyo ni kwa mujibu wa nini, sijaangalia nini yale kuhusiana na sheria hizo. Lakini kile ambacho nataka kusema ni hiki ya kwamba kumwamini Mungu kwa uponyaji ni sawa. Lakini pia kuthibitisha Pia ni sawa.
pia ni sawa.
Hauwi na imani ndogo wakati ambapo unathibitisha.
Unathibitisha kile ambacho unaamini.
Unathibitisha kile ambacho unaamini. Maana imani ni kuwa na uhakika wa lile ambalo unaliamini. Ya? Ikiwa una imani ya kwamba umepona, jambo la kwanza ni kuthibitisha. Maana kuna vipimo ambavyo vipo ambavyo vitakuonyesha ya kwamba kweli Umepona.
umepona.
Kwa nini? Kwa sababu mwanzo hujaanza kunywa zile dawa, ulithibitisha kwa hivyo vipimo
kwamba kuna tatizo.
Kwamba kuna tatizo. Kwa hivyo kuna shida gani wewe kuthibitisha ya kwamba hakika Tatizo limeondoka.
tatizo limeondoka.
Kwa hivyo hiyo tunasema kwamba ni escapism. Unajaribu kukwepa kitu ambacho tayari kipo kwa kukosa kuthibitisha. Kwa hivyo nasema kwamba wewe muumini, hata mtu akikwambia kwamba umepona usiendelee, afya ni ya kwako, unawajibikia afya yako. Iwe ni kansa, Bwana amekuponya, nenda uthibitishe
kwamba umeponya.
Maana kuna wale ambao wamepona wakaenda wakathibitisha. Kuna wale ambao Mungu amewasaidia ndio wameishi, wakaenda wakathibitisha. Nenda uthibitishe. Una uhakika umepona? Nenda uthibitishe.
Haya, mbali na uponyaji, pia in the previous recent past tumeona pia kuna ongezeko la watu wanaambiwa kwamba funga hadi uage ndipo muone Yesu Kristo. Tumeyaona kule Shakahola, miili inaokotwa, watu walizikwa. Biblia inasema nini?
Kufunga ni kati ya mambo ambayo sisi Wakristo tunayafanya. Lakini katika kila mfungo kuna sababu na kuna kusudi. Na kati ya unaposoma maandiko, sababu ni muhimu sana kwa kila muumini kusoma maandiko. Na kama muumini yeyote atasema kwamba sijui kusoma, atakwambia kwamba una watoto ambao wamesoma, basi fanya nini?
Waite
wakusomee. Pili, kuna unaweza ukapakua app, sijui app kwa Kiswahili ni nini?
App.
App. Unaweza ukapakua app ambayo iko na Biblia ambayo audio Bible.
Na uzuri siku hizi pia hata kwa lugha ya mama
ipo. Ya? Kwa hivyo ni vizuri kufanya nini? Kusoma maandiko. Unaposoma maandiko unapata ya kwamba Kila mfungo ulikuwa na kusudi, na kusudi hizo zote hakukuwa na kusudi kama la kutaka kumwona Mungu ama kusudi la kutaka kumwona Kristo. Na ndio sababu ni lazima uulize swali hilo, hivi nataka kumwona Kristo kwa nini? Najua kwamba tuna lugha tunatumia, nataka kumwona Bwana, nataka kumwona Mungu akifanya hili na lile. Ndiyo, ni lugha ambayo tunaelewa kwamba unataka kumwona Bwana akitenda jambo fulani, na hiyo ni sawa, lakini unataka kumwona Yesu ama jambo lingine lolote ambalo linakaa la kiajabu ajabu, maandiko yatakuelekeza. Maandiko yatafanya nini?
Yatakuelekeza.
Yatakuelekeza. Kwa hivyo mtu akisema kwamba funga mpaka umuone Kristo, unataka kumuona umwambie nini? Umuone, kwa sababu Yesu amesema kwamba unapoomba nitakusikia. Okay? Anasema hivyo. Ndugu yetu Paulo anasema nini katika Wafilipi 4:6, msihangaike kwa jambo lote ila kwa sala, shukrani, haja zenu zijulikane kwake Bwana. Sasa wewe unataka kumuona, umwambie nini? Ni lazima kujiuliza.
Ehe.
Imani ya Kikristo si ya kijinga. Hapana. Unatumia hekima. Lazima mtu amesimama amesema lazima mfunge mpaka umuone Yesu. Ama mtu amesema kwamba toeni mpaka msikie uchungu. Lazima ujiulize hili ni nini. Hata kama ametaja maandiko, lazima uulize, jamani, hili kwa kweli ni sawa kimaandiko? Usifuate tu, tafuta kujua kwa kutafuta ushahidi wa maandiko mengine. Na kuna wahubiri wengi ambao ni watu ambao wanajua maandiko. Ikiwa una tashwishi yoyote kuhusu kitu ambacho mtu wa Mungu, haijalishi unaona amepakwa mafuta kiasi kipi, ikiwa una tashwishi, tafuta mtumishi mwingine wa Mungu, muulize kuhusu hili jambo. Nimeambiwa niuze shamba kusudi niweze kubariki kanisa, maana Mungu amenena jambo juu yangu. Kabla hujauza hilo shamba, kabla hujatoa hizo fedha zote, kabla hujachukua hatua yoyote, watafute watumishi wa Mungu wengine waulize.
Wakuu.
Hiyo si kuwa na imani ndogo, wala sio kuwa na tashwishi na mtumishi wa Mungu, ni kuwa tu na uhakika wa kila ambacho unataka kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu utakapokosa kufanya hivyo, mwishowe upate madhara, utamlaumu Mungu. Lakini Mungu hayuko kwenye hizo hesabu zako. Maana hata sasa hivi si umenisikiliza, nimekwambia kwamba uliza maswali.
Uliza maswali.
Yesu aliuliza maswali, wewe pia unahitaji kujiuliza nini? Maswali unaposikia neno lolote.
Maswali.
Kwa hivyo inapofika upande wa kufunga, unajiuliza kwa nini nafunga? Anahitaji tu kuwa na muda wa kuweza kuweka mawazo yangu kwa Mungu, na kuweza yani kukaa tu na yeye tu nisikie tu. Yeah. Kwa nini nafunga? Kuna wenzetu wengine hawamwamini Kristo lakini wanafunga. Wanafunga, unakuta kwamba ni siku mbili, labda pengine kwa wiki wanafunga siku mbili, wengine wanafunga siku tatu. Kwa nini? Kwa ajili ya afya. Kwa hivyo lazima ujue kusudi lako la kufunga.
Kuna ile inaitwa intermittent fasting. Mtu unafunga tu lunch.
Yes. Lunch tu.
Unakula breakfast na supper.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo.
Lakini unajua kusudi lako ni lipi.
Unajua kusudi lako ni nini. Sasa kama unafunga kwa ajili tu ya afya, manake kama pengine kwa kawaida tunasikia hospitalini ama tukienda katika wellness clinic kuangaliwa hali ya afya, bo jamani, uzito uzani wako umefanya nini? Umepanda kidogo, unahitaji kufanya nini?
Umeongezeka.
Kupunguza. Kwa hivyo punguza kula hii na hii, na pia unaweza ukawa unaruka nini, usikule asubuhi ama usikule mchana ama jioni kula chakula kidogo ama usile. Hiyo pia ni kufunga. Kwa hivyo lazima ujue unafunga kwa ajili ya nini. Lakini habari za kufunga kumuona Yesu, jamani, Yesu alisema kwamba atakuja, kwa hivyo tumsubiri kwa subra. Yesu ni mwaminifu, hawezi kutuhadaa, atakuja.
Ehe. Kuna mchungaji ambaye ni ana ucheshi sana, anaitwa Mankarish. Anasema kwamba unataka kwenda mbinguni kwa nini? Why? Mbona Duniani tumewekwa hapa, ndio tunasubiria. Uko na haraka gani? Why you in a hurry? Mungu atakuja tu kwa wakati wake. Sema unataka uende mwambie nini, jinsi ambavyo umeuliza.
Ndio.
What do you want to go and tell Jesus? Yenye lazima umuone moja kwa moja. Na ni kweli. Tukiwachana hayo, maswala ibuka, sijui ukitazama mwonekano wa mazingira hasa ya media ambayo tuko kwa sasa, tofauti ikoaje? Unaona tofauti ipi kubwa sana wakati huu 2026 na 203 ama ilikuwa 204?
202 pale.
202, ehe.
Kuna mabadiliko makubwa mno. Leo hii kuna YouTube, leo hii kuna TikTok.
Kama hii video itakuwa YouTube. Ehe.
Kuna tofauti kubwa. Mafundisho unayapata mbashara. Ukitaka Marekani, ukitaka wapi, unapata. Mafundisho ni mengi sana. Kwa hivyo huo utofauti upo. Facebook iko pale, watu wanatupa mafundisho. Kwa hivyo uenezaji wa neno la Mungu si kama vile ulivyokuwa wakati ule. Maana wakati ule ilikuwa kwamba saa 4:30 ndio nasubiria kipindi cha neno. Vinginevyo Jumapili, na labda pengine ukitafuta masafa mafupi ya Transworld Radio kutoka Manzini Swaziland, labda uyapate ama ukose kuyapata. Unanielewa? Kwa hivyo utofauti ni kwamba teknolojia imefanya neno la Mungu liwepo kama kwenye fingertips, kwenye vidole tu hapa hivi. Maana ukitaka kusikiliza kipindi cha neno leo hii unaweza ingia kwenye website ukapakua app ambayo ina Kiswahili na ukapata kipindi cha neno kama ni I mean, yani neno la Mungu kwa sasa limeenea sana kupitia teknolojia kuliko vile ilivyokuwa hapo mwanzoni. Kwa hivyo naona hiyo ndio tofauti kubwa.
Na kwa ile content
Content pale kidogo, mwanahabari, inakuwa ni vigumu kuzungumzia, japo kuna content ambazo kwa kweli ama mahubiri ambayo kwa kweli ni lazima mtu anapoyasikiliza ufikirie sana, kama vile ambavyo tu mimi napohubiri kwenye kipindi cha neno na kuhitaji ufikirie, na kuhitaji udadisi, na kuhitaji uchunguze, uone ikiwa ni kweli ama si kweli. Kwa hivyo mahubiri yapo, content ipo, lakini wewe unayepokea ile content ni lazima ujiulize, content hii msingi wake uko wapi? Maandiko yanaunga mkono ama ni mawazo ya watu? Unanielewa?
Kuna tofauti.
Maana kuna watu wanalalamika sana, niliambiwa kuna laana kwetu nyumbani, kwa hivyo inahitajika sijui tuvunje madhabahu, sijui tufanye nini. Na watu wametoa pesa, watu wamefanya yao, wamevunja hizo madhabahu, lakini shida ni kwamba tatizo hilo bado lipo linawaangalia. Sasa hapo ndipo unajiuliza, je, nilisikia neno la Mungu ama nilisikia maneno ya watu? Unaona? Kwa hivyo content ipo na yote inaweza kuwa imevalia nguo ya neno la Mungu. Maana kila anayesema anasema kwamba neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi. Lakini ni wajibu wako kama msikilizaji, kama muumini, kurudi kwenye maandiko na kujiuliza, je, hili alilosema kuhusu hili jambo ni kweli ama si kweli? Anaweza kuwa alitaja maandiko, lakini je, ni kweli? Unapoangalia utapata kwamba muktadha haukubaliani na hile alilosema. Unaliacha hilo na unazidi kumwomba Mungu akusaidie.
Nadhani tunaweza zungumza hadi wazungu wanasema until the cows come home, hadi ng'ombe warudi nyumbani.
Ni kweli.
Lakini ni muhimu pia tutie kikomo mahali. ndipo Na pia wakati mwingine tukipata nafasi tupate sehemu ya kuendelea.
Naam, karibu. Karibu sana.
Tukimalizia, Ningependa utupe himizo. Utupe himizo na jinsi ambavyo tumezoea, utumalizie na ile phrase yako. Tuhimize kutoka kwa fungu moja mbili na utumalizie na hiyo phrase.
Basi msikilizaji ama ni mtazamaji sasa?
Ni msikilizaji na mtazamaji.
Teknolojia hii jamani.
Ndio hiyo.
Basi mtazamaji, msikilizaji wangu, kile ambacho ningependa kuambia ni kwamba neno la Mungu ni amini, tena ni amina. Ikiwa kwamba utalishika neno, utalitenda neno na kukaa jinsi ambavyo neno linavyokuagiza, basi kwa hakika utamwona Mungu akitenda mema katika maisha yako. Na naposema mema, nina maana ya kwamba atakushughulikia kwa kupa hekima na maarifa unayohitaji. Maandiko matakatifu yanasema kwamba katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza ya kuwa yeye ni Mungu anayetoa hekima kwa kila anayeomba. Katika maisha haya unahitaji hekima ya Mungu kusudi uweze kuendesha maisha yako jinsi ambavyo yatambariki au kumtukuza Mungu, na zaidi sana maisha ambayo yatakuwa yanakufaa wewe. Kwa hayo machache, naamini ya kwamba utafuata neno hilo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nawe. Mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Litaendelea. Asante sana Geoffrey kwa muda wako.
Asante sana mtumishi. Karibu sana.
Alright.
Amina.